Taifa ya kutunza viumbe hai NBA imeanzisha mradi wa kutunza mazingira katika shule mbalimbali katika kaunti ya Busia ili kupunguza athari za mabadiliko ya hewa. Mamlaka hiyo pia imeanzisha bustani za bioteknolojia shuleni zinazolenga upanzi wa miti aina mbalimbali ikiwemo miti ya matunda. Mwanahabari wetu Carol Wangare na kina cha taarifa hii.
Huku taifa likizidi kusimama kidete juhudi za kutunza mazingira, shule kadhaa katika eneo la magharibi ya nchi zimekumbatia juhudi hizi, sasa teknolojia za kisasa zikipewa nafasi murwa na wanafunzi wakihimizwa kuunga mkono mpango huu wenye manufaa anuwai na kuwa mabalozi wa kupambana na mabadiliko ya hewa.
To provide the knowledge and the how we can help the community and the school on how we can reach the target of 15 billion trees that is needed. That is the President decree. And in the current in the Busia, we have at 8.3% of the tree cover, which is still low as the way we are moving. Some of our target we have reached, but we are still encouraging and working hard with the other partners like the biosafety to increase the cover of the tree.
Mkurugenzi wa mamlaka ya kitaifa kuhusu usalama wa viumbe hai katika eneo la magharibi, Daktari Joseph Odongo, amesema kuwa mamlaka hiyo imetoa miche 5,000 katika shule tatu katika kaunti ndogo ya Matayos, kaunti ya Busia, hatua inayolenga kuongeza idadi ya misitu na utunzaji wa mazingira.
To do around 5,000 trees in 3 schools in Busia County. And the main aim, the main concept that we are coming up with is putting about safety gardens in this school so that we don't not only conserve the environment, but we are also fostering learning, because these are the future leaders, these students are the future leaders, and we want to instill that knowledge of how to care for the environment. So this is one of the best way that we encourage even other schools that we might not reach today, that they embrace our concept of having biosafety gardens in school.
Mpango wa kuhifadhi mazingira umesifiwa na wakuu wa shule kupitia upanzi wa miti, huku wakisema kuwa upanzi wa miti utawapa wanafunzi maarifa yanayolenga kukuza kizazi kinachojali mazingira na kupunguza athari na mabadiliko ya hewa.
Tumeweza kupanda miti kushirikiana na serikali na watu wa Kenya Forest pia wamekuwa hapa, wametusaidia kufanya hii shughuli iwe ya kufana tena zaidi. Itageuza mazingira ya hii shule, kutakuwa na kivuli kiasi cha watoto kusomea, hata kupumzika wakati wa ziada mapumziko, wakipumzika. Hata walimu pia watatumia vivuli vilivyoko ili kubarizi.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.